Tulianza Mokowe, tumefanya semina kama hii na tumefanya hapa Lamu na tutakwenda kufanya Faza na tutafanya Witu Division, kila pahali tutafanya, na tutafanya bidii kabisa kuhakikisha watu wetu wametoka wamekwenda kupiga kura. Haya ninayokuambia ya kwa nini hawakupiga kura, moja, kuna majambazi, nitasema hivyo, walikuja kuwahonga pesa watu wetu wasitoke kwenda kupiga kura ili wapate kutunyang'anya viti. Hiyo imefanyika wazi. Watu wamekuja hapa siku ya kura wakazuia mji huu, wakahonga pesa ili sisi tusende kupiga kura, na watu wetu maskini wakadanganywa na zile pesa, hawakutoka kwenda kupiga kura. Ndio mpaka tukakikosa kiti cha bunge leo hatunacho. Tangu mbili tumenyang'anywa kiti chetu cha bunge hapa cha Lamu, cha Lamu West. Kinguvu tunanyang'anywa. Hata wakati wa result, kama mlikuwako waandishi wa habari, ilikuwa ni vita kwenye result. Maana yake katika mahali pa kutolewa matokeo pale Mokowe kulikuwa na KDF, kulikuwa na GSU, kulikuwa na polisi, kulikuwa na AP, kulikuwa na kifaru, kulikuwa na youth. Wanalinda nini? Matokeo ya uchaguzi. Utafikiri Alshababu wako pale ndani wamezungukwa. The end candidate wetu tuliomsimamisha alibebwa na kutupwa nje na kupasuliwa pasuliwa nguo zake karibu hata uchi. Baada ya kungojea kusema msitoe result, kuna kosa A B C D E. Wakubwa wa GSU, wakubwa wa KDF, wakubwa si askari wadogo, ndio waliombeba wakamtupa nje. Hiyo kitu hatuwezi kukubaliana nacho. Lazima haki itendeke, watu waatiwe uhuru wao. Watu kila, kama nilivyosema, kila mmoja una kwao, enda chukue kiti kwao. Why unachukua kiti katika miji ya watu? Hapo hatukubaliani. Tumeanza mikakati hiyo, tuko kwenye laini hiyo, tumefanya hizi semina na tutaendelea kufanya semina, na tunawahimiza wanazuoni wetu misikitini watoe mwelekeo wao, kwa sababu sisi tunaona sisi tunadhulumiwa, tunafanyiwa dhulma. Na ndio hiyo kazi tunataka kuifanya. Mambo hayo zaidi yanafanyika, kama mfano Mkunumbi. Pale Mkunumbi ilikuwa ni division. Mkunumbi yenyewe asili yake ilikuwa ni Mkunumbi division. Kuna Mkunumbi, Mapenya, Ndambwe. Kitu imekuwa wananyang'anywa, wanachukua watu wa Mpeketoni, wanabaki watu wa Mkunumbi na Mapenya na Ndambwe hawana uwakilishi, na wao ndio wenyewe miji ile pale. Hata hao wa Mpeketoni wamekuja kuwakuta wale pale. Lakini sasa makosa yetu ni hao, huja tukasema vijana wetu watano sita, akaja kijana kutoka Mpeketoni akapigiwa kura akatunyang'anya. Bana watu wao wamewarejista pale Mkunumbi maksudi, wanafanya vituko hivyo. Hata Mokowe imefanyika mambo kama hayo. Kwa hivyo na hapa tuko kwenye mikakati ya kuhakikisha sisi tutakihifadhi kiti chetu. Maana mara mbili tumenyang'anywa hichi kiti, 207 na 2017, 2017. Tumenyang'anywa kunyang'anywa.